Mbia ndani ya Home Exposure Kasko Boy Chawa aliweza kutumia chakula kwa Nyago Mani Bebero. Ni kitu ambacho hata ulipo Follow Bugari Kapulu Matete, chawa wako ameonyesha hali ambayo ni hali ya kitofauti sana. Yawezekana labda True Music hamna pesa, kwa sababu haiwezekani aweze kutumia chakula cha Nyago Mani Bebero. Ni kweli kabisa, ni kitu ambacho kimeshangaza mashabiki baada ya Mama Junior kumkaribisha kwenye chakula, Kasko Boy akawa ameinuka na kwenda kula mara moja, hakusita wala kufanya jambo lolote, aliweza kusimama. Inaonyesha kuwa ni njaa inamsumbua Kasko Boy au ni kitu gani? Bwana, ngoja tuangalie kwanza klipu hii hapa, alafu baadaye tutakwenda kuendelea.
Nasubiria chakula hapa kwa Nyago.
Karibia kwenye chakula.
Nasikia anakuja kunikaribisha chakula nile.
Karibia ndani.
Jamani, ndio maana nakwambia mimi ndio chawa. Mimi popote nipo. Kama kuna utaniroga niroge, mimi naingia ndani nikule msosi. Jamani, na wish wanakula kwa Nyago. Kasko Boy nini? Jamani, kukula kunaga adui, adui muombe njaa. Atainisha mkono, hata alikuwa shujaa. Sasa ya sokolo. Jamani.
Makazi ya mbili batana mabomba bili.
Natashimia wana.
Bengine.
Sawa? Na wao ndio kuja nao chela.
Aja.
Jamani.
Makazi ya mbesha matusi.
Hapa nakula kwa Nyago.
Unatapaka kule chini ama watu ni vya mgeni.
Hakuna nani?
Ah.
Jamani, nakula kwa Nyago na kaka yake na majirani zake.
Njia
Pablo kocha sola.
Jamani, kumbe mko wa Nyago anajua kukaanga hivi.
Sasa mbona wengine wakai hapa?
Mungu akubariki.
Tuongee kibembe usubiri.
Betiwai awa.
Tomo ucho la bwana. Wakini nsabya.
Jamani, mwangaza sisi tunakula.
Etemu.
Sisi tunakula mwangaza ni mdogo. Jamani, watu relax waje wa enjoy life.
Mwangaza ni mdogo.
Tafungulia hiyo geti.
Tia swaga.
Tolea jux. Iliki waya nini mwenyewe.
Unachukua fani nini?
Na nyoa cameraman ni wasutwa. Kazi kubwa akiingia akenda chooni tu mnamfuata jamani. Mtakufa na pressure nyinyi.
Kilala manyangu kini. Tukeko.
Bibi. Imo.
Tudo mazumuni asteni.
Mafuta nakwambia mafuta iliyowekwa hapa sijui kama ni dumu mbili. Ni hatari hata nitajikata na kidole hapa.
Ulivyo mshamba sasa mbona sifia na ushamba wako?
Cha wanyago na cha wapuni.
Nakula na majirani wa Nyago.
Hiyo watake blaje no.
Jirani yake eh?
Allah bapuni.
Jirani mpendwa. Lakini jirani mko white white bana. Vipi wewe unatumia mkorogo nini? Jirani yake white white huyu.
Jirani mwenyewe hapa, jirani mkuu.
Jirani mfupi. Mweusi.
Mkuu ndio yeye huyo.
Sio wewe. Tena bana basi wote bana kama ni mheshimiwa bana hata.
Nimeshiba sasa.
Ndio mara makimi kwa. Ndio mambo ya maisha.
Bali nimeshiba. Nimeshiba. Gharama ya nani? Ya chumvi. Unajua kama maana ya meaga. Unajua bei ya chumvi. Hii supu ni nani?
Bana, Kasko Boy ameenjoy msosi mkubwa sana kutoka kwa Nyago Mani Bebero, lakini pia alihitaji kuweza kuangalia mazingira ya Nyago Mani Bebero na akahitaji kijana mmoja aweze kuingia naye ndani kwa ajili ya kuweza kuangalia mazingira fresh ambayo ni ya Nyago Mani Bebero. Aliweza kuangalia TV, lakini pia kuna vitu vingi sana aliweza comment ndani ya hiyo. Ngoja nikuache na video hii hapa au kichapo hichi hapa, alafu baadaye tutakuja kurudi tuangalie nini ambacho kiliweza kutokea.
Ndio mwake mwenye. Na baadaye tumia msosi.
Eh?
Endapo atakuwa na uwezo ati kwa maana kuna ndani msosi kama mimi inabidi ujipange 30,000 kunilisha mimi tu. Mwingine kama mimi 30,000. Yaani kama wewe 30,000 hawezi kunilisha mimi. Jamani, ninachowaambia watu jamani, muwe tayari. Nilikuwa kimya sana eh. Kasko Boy ipo kimya, sijui ilikuwa nguvu za soda, mimi nguvu za soda. Bahati mbaya nilikuwa na majukumu ambayo nikabili. Sasa hivi nimeanza kazi tena. Yaani back to back. Hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Nimeanza kazi. Mimi naenda zangu nyumbani. Kuna majirani hapa sijui nini, majirani vipi?
Safi.
Nini mmoja kuangalia kula ugali kwa Nyago nini hapa?
Kama kawa.
Kama kawa. Mkiangalia kisogo mnachukulia tu.
Ni nyumbani.
Nyumbani eh? Jamani, Nyago na watu wengi anawalisha. Hata ukiona mtu anavaa yake suti eti nini ni mchungaji. Anafikiria mtoto hale. Ndio maisha alivyo mjini, tupo mjini hapa.
Ni nyumbani, ni nyumbani.
Ni nyumbani eh?
Eh.
Eh bana, amesema ni nyumbani. Na bibi Nyago hajakuzia simu wala kwa maana Nyago siku ile anasema eti kila mtu akiriwia na macho matatu. Mbona vipi wewe? Wakati ni nyumbani kwenu kwa nini unaona simu kubwa bwana?
Ah, simu kubwa hiyo chaji.
Ipo chaji eh? Ah, kwa maana Nyago anasema eti ukifika Kiriwi ndio maana yani ya Samsung. Sasa bora hapa kuna Samsung. Kama sijui kama alinidanganya siku ile. Sijaelewa leo.
Simu kubwa ipo chaji.
Ipo chaji eh?
Eh.
Jamani, mimi na shemeji mimi nawacheni kwanza eh?
Ausubiri msosi babu.
Msosi siku usihofu, mimi nipo.
Msosi vipi?
Usihofu, mimi nipo.
Eh?
Jamani, nipishe njia.
Mbona unaaga?
Jamani, ninachoambia mimi naenda kwa Nyago hapo. Kwa jamani, hii nyumba itaanguka hii.
Umeshaingia ndani?
Muombe Nyago nani? Mungu.
Umeshaingia ndani?
Ndani, ndani hamna kitu. Kwa nataka niingie ndani.
Ingia ndani kwanza.
Hata niingie na mtu kwa sababu niwe shahidi.
Haya.
Tuingie na wewe, tuingie na wewe, tuingie na wewe. Jamaa tuingie mwanyago. Jamaa TV kubwa. Kwa hiyo tumekubali ana TV kubwa, ana sabufa, ana nani mambo yote iko pale vile.
Eh. Ana TV kubwa. Mm. Ana antena mbili.
Ana antena mbili na kila hamna kiti.
Eh. Eti nini?
Jidanganyane.
Awonye au?
Jamani, hivi ni viti ya kwenye baa hivi.
Eh.
Yuko ya kwenye baa sio viti ya kwenye baa.
Eti kwenye ba.
Unasikia?
Eh.
Ya kwenye guest. Inabidi anunue kochi.
Eh.
Anunue nani sofa. Lazima nunua sofa, tutamfukuza kwenye usanii. Lazima anunue sofa.
Za nini sasa?
Hakuna msanii anaweza kukosa kiti. Kwa nini? Nini? Hivi watu ambao wakija hapa wanaomba viti wanaenda kwenye baa. Si ni viti hivyo. Inabidi anunue sofa.
Sio kitu cha kwenye baa hiyo.
Mimi natoka zangu inabidi anunue sofa. Nunua sofa. Mimi naenda zangu.
Mbona uko faster faster?
Niko ndio mambo yangu haya.
Eh?
Nimesirika na kiti naenda zangu.
Eh.
Hana kiti.
Na Asante sana kwa wewe ambaye tulikuwa naye kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Natumai umeenjoy vitu vingi sana kutoka ndani ya Home Exposure katika studio zetu za BIN KTV Online. Usisahau kutoa sabu yako, ni ya msingi sana, itatujenga na itakufanya wewe uwe unapata kila kitu ambacho kinatengenezwa ndani ya BIN KTV Online.